Naitwa Irene Izack Mbise, naishi Mikocheni. Mungu amenitendea, amenitoa gerezani. Nilikuwa gerezani nimekaa miaka 2, nilichajiwa kwa kesi ambayo haina dhamana. Kwa hivyo nimekaa gerezani miaka 2. Kwa hivyo katika ile miaka 2 naendesha kesi, dadangu alikuwa anasali hapa. Kabla sijaenda gerezani tulikuwa tunasali hapa. Kwa hivyo dada akaendelea kusali hapa na mpaka leo bado anaendelea kusali. Kwa hivyo akaa akija kule kunitembelea ananitia moyo, ananiambia usijali, Mungu atafanya. Japo kesi ni ngumu lakini Mungu atafanya. Ni kweli nimemwona Mungu kwa viwango vya juu, kwa sababu tarehe 6 ndio tarehe ambayo tulienda kwenye hukumu. Tulikuwa tumeshtakiwa watu watano, wawili tumetoka, wengine wamefungwa miaka 30. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kama sio maombi.
Piga makofi mengi zaidi kwa Bwana. Kesi mbaya imefutwa, wengine wamehukumiwa, lakini yeye yuko salama, maana alikubali kuja Mlima wa Moto. Kanisa, piga makofi mengi zaidi kwa Bwana.
Amen.
Nenda kampe mkono mchungaji wetu Rosemary Mgeta, na nyinyi mnaotusikia huko, kanisa la Mlima wa Moto lina majibu ya maswali yenu.
Toka roho ya kuzimu. Toka, mwachie. Mwachie. Roho ya magereza. Roho ya magereza. Na kuapisha kwa moto. Toka! Toka ndani. Toka ndani. Mwachie kwa jina la Yesu. Kuanzia leo umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. Piga makofi zaidi kwa Bwana.